Sheria ina kama inavyotengeneza wepesi wa kuingia, inatengeneza pia wepesi wa kutoka.
Sheria kwanza ipo. Ehe. Wakubaki au wakutoka.
Wa kutoka.
Aha.
So nasema waliopo nje wanatamani kuingia, waliopo ndani wanataka kutoka.
Wanatamani kuingia.
Je, sheria kama ambavyo inatengeneza wepesi wa kuingia, pia inatengeneza wepesi wa kutoka?
Sheria imeweka ugumu sana wakati wa kutoka, na kuna sababu yake.
Lakini kuingia rahisi kama kituo cha polisi, kutoka
Kuingia rahisi, ukiwa na sifa hawana neno, kutoka ndio kuna mtihani.
mtihani wa kutoka uko wapi?
Mtihani hasa wa kutoka ni kwamba dhamira kubwa kwanza ya sheria yetu ya ndoa ya mwaka 71 ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hii taasisi inayoitwa familia inalindwa kwa wivu mkubwa sana.
Ndio.
Moja katika mambo ambayo yanalinda hiyo ni kile kigezo cha ndoa kuvunjika. Si kila sababu inaweza ikapelekea ndoa kuvunjika. Na kuna sababu ambazo zimeainishwa kwenye sheria ya ndoa yenyewe. Lakini pamoja na kuwa unaweza ukazitoa sababu hizo, wanasema kwa mujibu wa kanuni za kisheria za ndoa, ni lazima uthibitishe katika kiwango ambacho inaonyesha kwamba ndoa hiyo imevunjika kiasi kwamba haiwezi kurekebishika. Irreparably broken down. Imevunjika pasipo. Kwa hiyo unaweza ukathibitisha kwamba ndoa imevunjika, lakini ukashindwa kuthibitisha kwamba haiwezi kurekebishika.
Kuna vitendo ambavyo vinapotokea tu pap, yani tayari hivyo vinachora mstari wa kwamba vinatengeneza msingi wa moja kwa moja wa ndoa, wa kuvunja ndoa.
Tunakuelekea yani. Kwamba tunaelekea.
Yani kitendo tu chenyewe kimetokea tu bana, mwenzangu kafanya hivi, hicho tu by itself sheria inakubali kwamba kwa hiki basi, kama unataka talaka tunakupatia.
Vitaashiria kwamba moja katika sababu ambayo, kwa mfano, ugoni wa kujirudia rudia, na limetumika neno hilo kwenye sheria ya ndoa, wa kujirudia.
Mpaka kujirudia rudia. Alex. KP unamsikia vizuri Alex?
Namsikia ugoni wa kujirudia rudia.
Kumbe huo ugoni ndugu yangu usije mara moja tu umefumania nyomwa.
Bado unataka talaka.
Mara moja unaweza ukavunja ndoa, unaweza ukafikia kwamba ndoa imevunjika, lakini sio imevunjika pasipo kurekebishika. Kwa hiyo ukishindwa kuthibitisha kwamba hakuna nafasi au kuna nafasi ya kurekebishika, basi mahakama itasema hapana, hatuwezi kutoa talaka.
KP.
Mimi Alex, nafurahi kuona sheria inalinda kwa wivu mkubwa taasisi inayoitwa familia. Ni jambo zuri sana sana sana, lakini ninapopata shaka mimi ni pale ambapo sheria inajitia kimbelembele kwenye masuala ya hisia. Hapo ndiko ambako naona matatizo yanakopatikana, kwa sababu sheria inapolinda partnership ya mimi na Caesar kama wabia wa kibiashara ni tofauti sana na linapokuja swala la hisia, kwa sababu yani ni vitu ambavyo havishikiki kwa mikono. Yani tofauti na kusema kwamba nyinyi muendelee kukaa pamoja kwa sababu hii kampuni yenu mlianzisha pamoja, wewe ulivunja kampuni yako, wewe ukavunja kampuni yako, mmekutana katikati na mmeshaanza kupata faida, mna wateja sijui na nini na nini na nini. Mnaweza mkaendelea kufanya kazi mkiwa mmenuniana, mnaweza kuendelea kuwa partners mkiwa mmenuniana, mnagawana fedha mkiwa mmenuniana, lakini swala la ndoa naona kuna hisia hapa. Sheria ilifikiria hili wakati watu wanatunga.
Ililifikiria hilo, lakini kumbuka kwamba dhana au misingi iliyopelekea sheria ya ndoa kutungwa ni tofauti sana na misingi iliyopelekea sheria za makampuni ya kibiashara kutungwa. Kwamba unaiangalia kampuni kwamba ni kitu ambacho hawa watu wanaweza wakanuniana lakini wakarudi nyumbani. Lakini hii ni jamii ya ndoa ambayo watu wanaweza kuwa na watoto, na katika mahusiano ndio kama ilivyo kwenye biashara wana mali, lakini hizi ni mali ambazo zina athari ya moja kwa moja katika maisha ya moja kwa moja ya kila mwanandoa. Kwa hiyo sheria ikasema hii taasisi ya ndoa tutumie muda mrefu sana kuitengeneza katika sheria ya ndoa, ili kama anavyosema Caesar, mtu akitaka kutoka isiwe holela, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Hapana, ni lazima. Unajua, kwa mfano, huwezi ukapeleka maombi ya talaka kama ndoa iko chini ya miaka 2. Vinginevyo uwe umetimiza masharti fulani yaliyowekwa kwenye ile sheria.
Na huwezi ukataka talaka kwa sababu ambazo hazijaainishwa kwenye sheria yenyewe ya ndoa. Sasa hivyo ni moja katika vitu ambavyo vimewekwa. Unaweza ukasema huyu mume wangu au mke wangu ameniudhi kitu hiki na hiki, nataka talaka. Mahakama ikasema chini ya kifungu gani? Katika vifungu vyetu hapa tukiangalia, hiyo sababu haipo katika sababu zilizotajwa.
Mm. Hivi sababu za haraka haraka za kuvunja ndoa ni zipi?
Ukatili, cruelty.
Mhm.
Ukatili unaweza ukawa wa kisaikolojia, kifikra, na ukatili ambao ni physical, ambao ni
Okay. Mm. Mm.
Mwili.
Mm.
wa kimwili. Kwa hiyo ukatili wa namna hiyo unaweza ukapelekea, na jamii mbalimbali zimekuwa zikitafsiri tofauti. Kwa mfano Ulaya, katika maana nchi ya Uingereza, ukatili wa maneno ambayo pengine huku yanaweza yakaonyesha kwamba yanaweza kawa ni maneno ya kawaida,
Mm.
Kawaida.
Mm.
lakini kule akapelekea mahakama ikaona kwamba maneno haya, huu ni ukatili unaotosha.
Mm. Okay. Jingine?
Jingine, ugoni unaojirudia rudia, na sheria imesema hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Nyingine, utelekezaji, kwamba ukimtelekeza mkeo katika kipindi fulani na hutoi matumizi, humjali katika namna ambayo sheria ya ndoa inasema kwamba mume anatakiwa atoe chakula, mume anatakiwa atoe malazi, atoe matumizi kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Kama hutoi, hiyo inaweza ikawa ni sababu inayopelekea talaka.
Mm. Mke akinitelekeza ama sheria haina kitu kama hicho?
Sheria inasema wajibu wa kwanza kabisa wa kumtunza mke au kwa wanandoa, mume ndo ana wajibu wa kumtunza mwanamke.
Mm. Ndio.
Ila isipokuwa pale ambapo itathibitika kwamba huyo mume hana uwezo kabisa, na pengine uwezo huu ameukosa akiwa kwenye ndoa yenyewe.
Mm. Mm.